Mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Panama Luis Matador Tejada ambaye alisaidia timu ya taifa ya Panama kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2018 amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 41. Shirikisho la soka la Panama FEPAFOOT limethibitisha taarifa hizo. Vyombo vya habari vya ndani vimeripoti kwamba Tejada ambaye mabao yake 43 ya kimataifa yanamfanya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa Panama alianguka akiwa uwanjani akicheza mechi ya ngao ya hisani akiwa huko nchini kwao Panama. FEPAFOOT imesema kwamba Tejada ambaye aliitumikia timu ya taifa ya Panama kwa michezo 108 na kufunga mabao 43 alikuwa ni kioo cha michezo katika nchi ya Panama na yeye ataendelea kubaki kama moja ya mihimili ya timu ya taifa ya Panama. Tunatoa taarifa za rambirambi zetu za dhati kwa jamaa zake, marafiki na familia nzima ya mpira wa miguu na michezo kwa Panama kwa ujumla, alisema mwakilishi huyo. Hatutamsahau kamwe El Matador. Lakini pia mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Panama Blas Perez ambaye walikuwa wanacheza pacha na bwana Tejada kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2018 kupitia mtandao wake wa X ameposti picha akiwa na mshambuliaji huyo na kuandika kwamba siamini mwenzangu umenitoka, lakini naamini tutakutana tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye napatikana Instagram kama ASAP_Raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ, lakini pia usichoke kusubscribe, kulike na comment kwenye video hii.